Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Weekend hii siku ya Ijumamosi kutakuwa kuna mchezo wa Darby ya Kariakoo ambayo ni mchezo utakao kutanisha Yanga Sports Club lakini pia na Simba Sports Club tarehe 30 ya Ijumamosi hii. Darby ya Kariakoo, watani wa jadi Simba na Yanga au Yanga na Simba wanakutana na wenyeji wa mchezo wakiwa ni Yanga. Naweza nikasema hivyo, ni mchezo ambao nadhani utatoa taswira rasmi Yanga wanaelekea wapi. Kama Yanga wakipata ushindi moja kwa moja watakuwa wanasubiri mechi kadha wa kadha kuweza kutawazwa kuwa mabingwa. Lakini kama Yanga wakipoteza mchezo huo, naweza nikasema bado watakuwa wanaangalia ni michezo mingapi imebaki waweze kuipatia ushindi ili kukaribia ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Kwa Simba hatuwezi kusema kwamba wamekata tamaa juu ya ubingwa kwa sababu mechi zilizobaki ni 10 na Yanga akipoteza zaidi ya michezo minne anaweza akaukosa ubingwa. So chochote kinawezekana na football, it's all about 19 minutes. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amezungumzia Simba lakini pia na mchezo ujao ambapo wanakutana na Simba katika Darby ya Kariakoo, lakini pia na mchezaji atakayekosa na maandalizi yanaendeleaje hadi sasa. Nitaomba ninukuu yale maneno ambayo ameyazungumza kocha Nasreddine Nabi. Anasema hivi, tunatakiwa kuifunga Simba, kwamba tunatakiwa kuifunga Simba ni jambo ambalo tushakubaliana na wachezaji na timu nzima, lakini kuna jambo lazima tubadilike, kwamba tunatakiwa kuifunga Simba na ni jambo ambalo wamekubaliana wachezaji na timu nzima, lakini kuna jambo lazima wabadilike. Tunakwenda kukutana na timu kubwa yenye wachezaji bora, ukifanya makosa hawataweza kukuacha salama. Yaani kwamba Yanga wanasema kwamba wanaenda kukutana na timu kubwa yenye wachezaji wakubwa. So Nasreddine Nabi anaamini kwamba Simba ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kama wakifanya makosa wachezaji wa Yanga, Simba haiwezi kuwaacha salama, kwamba wachezaji wao wamekomaa, kwamba wachezaji wa Simba wamekomaa. Kwa hiyo kama wachezaji wa Yanga watafanya makosa, basi Simba inaweza kupata matokeo makubwa dhidi ya Yanga. Ndiyo maneno ambayo ameweza kuyasema kocha mkuu wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi, kwamba Simba ina wachezaji wakubwa na wachezaji waliokomaa. Kama Yanga wakifanya makosa, basi moja kwa moja wataadhibiwa. Lakini pia kocha Nasreddine Nabi hakuishia hapo, kaelezea wachezaji ambao wataukosa mchezo huo, na nitaomba ninukuu maneno ya Nabi, tutamkosa mchezaji mmoja tu. Nasreddine Nabi anathibitisha kwamba Yanga itamkosa mchezaji mmoja tu. Tena anasema hivi, tuna timu kamili, nafikiri itakuwa ni surprise ya kwanza, sijajua tumtumie mchezaji gani kuelekea mechi hii. Kila mtu yuko tayari na wachezaji wanataka kucheza hii mechi, amesema Nabi ambaye juzi alipewa gari mpya aina ya Toyota Vanguard na uongozi wa GSM. Tutamkosa Yacouba Songne pekee, lakini tuna nafasi kubwa ya kuchagua watu bora ambao tutawaona wako tayari kutupa ushindi. Hii ni mechi ambayo tunatakiwa kushinda kwa namna yeyote. So Nasreddine Nabi anasema hiyo mechi kati yao na Simba ni mechi ambayo wanapaswa kushinda kwa namna yeyote ile. Sijajua namna yoyote ipi, lakini wanatakiwa kushinda kama alivyosema. Lakini amesema Simba ina wachezaji wakubwa na waliokomaa, kwa hiyo Yanga hawapashi kufanya makosa yoyote ili wasije wakaadhibiwa vikali na Simba. Unauzungumziaje mchezo huo? Lakini pia na maneno ya Nasreddine Nabi, share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.